Tusimame ili tumuombee mtumishi. Umekaa kwa muda mrefu, kwa hivyo naomba tu usimame, alafu tuwe tukimwabudu, tukimuomba Mungu, tumwamini Mungu. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana, mchana wa leo tunaliinua na kulitukuza jina lako. Sema wewe ni Ebeneza, Mungu pamoja nasi. Umekuwa Mungu wa ajabu, umekuwa Mungu wa pekee katika maisha yetu. Umetuvusha hatua hadi nyingine. Asante Mtakatifu, maana umekuwa Mungu wa ajabu wa kutulinda na kutuepusha na balaa zote na mikosi yote. Ndiposa asubuhi ya leo Bwana tunakuinua kwa sababu umetupa neema na kibali kuwa katika hema yako. Umetufundisha tangu asubuhi ya kwamba tuwe na mtazamo unaokupendeza wewe Mungu wetu. Asante kwa sababu ya kila kipindi kilichopita. Asante kwa ajili ya kiongozi wa ibada, mfalme wa rehema. Asante kwa sababu ya waimbaji. Asante kwa ajili ya watu walisimama kutoa zaka zao mbele zako mfalme. Naomba ukabariki kila mmoja wao Mtakatifu. Imefikia kipindi kingine Bwana, unaenda kunena na mioyo yetu. Tunashuka chini na kunyenyekea Mtakatifu. Tunakuinua kwa sababu Bwana una kusudi ya kukutana na kila moyo uliofika mbele zako. Baba yangu, asante kwa sababu utatunenea kwa lugha ambayo tutaweza kuelewa Mfalme. Fungua macho yetu ya rohoni na masikio yetu ya rohoni ili tuweze kusikia kulingana na mapenzi yako Mfalme wa ajabu. Asante kwa sababu kuna mtu hapa ambaye amefika mwisho, naomba ukawe mwanzo wake Mungu. Kuna mtu aliye chini sana, naomba ukamuinue Mungu. Asante kwa sababu tuko tayari kuinuliwa, tuko tayari kuchongwa na wewe Mungu, tuko tayari kufundishwa, tuko tayari kuonywa Mungu. Asante kwa sababu wewe ni mwema Mungu wetu. Mtumishi wako anapokwea madhabahuni pako, mikononi mwako ninamkabidhi Bwana. Mpe usemi mbele ya watu wako Baba, mpe usemi mbele ya watu hawa uliowakusanya Mungu. Asante Bwana, utampa neema, utampa kibali, utampa maarifa, utampa hekima na ufahamu Mungu. Baba, yeye ni chombo tu, naomba ukaseme nasi kumpitia yeye. Baba yangu ni asante, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu unayetujali na kutuwaza mema. Nyakati hizi za kumalizia, Mungu, tufundishe jinsi ya kuenenda kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, maana wewe ni mwaminifu. Asante Baba, maana unaenda kuhudumia kila mmoja wetu, na tutakapotoka katika ule mlango tutasema tumekuona, maana umeponya mioyo yetu, umeinua mioyo yetu, umeinua maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Baba, uinuliwe na utukuzwe, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tunaomba. Karibu.
Niko na furaha ya Mungu kwa ajili ya kukujalia wewe kuwa hapa. Nikikuangalia nasikia kubarikiwa. Nikikuona najua umefanikisha ibada. Na usijihukumu kwa jambo lolote, kwa sababu tumekuja garage. Tumekuja nini? Garage. Garage ni mahali magari hutengenezwa na wanadamu wanatengenezewa kanisani, na ndio sababu tunasema twende service. Service, gari ikipelekwa service zinapelekagwa ikamwagwa oil, ikafunguliwa inaitagwa nini? Zote zingine zinafunguliwa filter ya ile ya kuchuja petroli, na kuna zingine zinaitwa plugs. Hiyo ndio inaitagwa service. So wewe ukija hapa jua ya kwamba umekuja service. Leo nataka niongee ujumbe Kwa sababu tumekuwa tukijifunza karibu wiki tatu sasa, wiki mbili sasa, especially siku ile ya Jumatano tumekuwa tukijifunza juu ya mwanafunzi ni nani, juu ya mwanafunzi ni nani. Na lengo kubwa la Yesu Kristo ilikuwa ajitengenezee wanafunzi, si wafuasi. Na ndio sababu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na leo nataka nikujulishe, nikwambie katika wafuasi wa Yesu Kristo kulikuwa na umati na kulikuwa na wanafunzi pia. Na hawa watu wote walikuwa wanafuata kitu kimoja, walikuwa wanafuata neno la Mungu ili liwasaidie waweze kuwa warithi katika ufalme wa Mungu. Na lengo la Yesu Kristo sana sana si wafuasi, sana sana lengo lake ni wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanafanana na Bwana wao. Haleluya! Wanafunzi wanafanana na mkubwa wao ama mwalimu wao. Na kuna washirika nitakaa na wao, kunao kabisa wale nitakaa na wao, wataongea kama mimi, wataonekana wakifanya kama mimi, kwa sababu lazima mwalimu aigwe, lazima mwalimu kuwe na kitu watu wanatoa kwake, na kuna vitu watajua ninapenda na kuna vitu watajua sifanyi nini, sipendi. Hiyo ndio sababu mtu anakuwa kiongozi wa watu, lazima watu wakuangalie. So leo ningependa tuzingatie hili neno la wanafunzi kweli kweli, wanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Yesu Kristo aliposulubiwa na akafufuka, wanafunzi waliendelea kufundisha watu neno la Mungu. Waliendelea wao kufundisha neno la Mungu. Kwa nini waliendelea? Kwa sababu na yeye Yesu alipokuwa hapa duniani alikaa kuwafundisha. Biblia inasema kwa muda wa miaka 3.5 alikuwa ni kuwafundisha. Anawapeleka milimani, anawapeleka hekaluni, anawapeleka kwenye mikutano ya makrusade, anawapeleka katika nyumba za kuombea wagonjwa, akaombea wagonjwa wakiona, ili na wao wabaki wakifanya vile walimuona akifanya. Na kwa hivyo kuna tofauti ya mfuasi na kuna tofauti ya mwanafunzi. Na mimi leo nataka nikuulize swali vizuri. Wewe, maana uko hapa na leo kabisa umekuja kwa sababu unampenda Mungu. Uko hapa kwa sababu wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mfuasi? Maana hawa watu wawili hawafanani. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama ni mshirika wa kanisa? Maana tuko na washirika. Na sikatai walibatizwa hapa ni washirika. Na sikatai wamekuwa wakijenga ni washirika. Lakini kuna tofauti ya mfuasi na mwanafunzi. Na lengo la Mungu ni sisi tuwe wanafunzi wake, yani wanafunzi wa Yesu Kristo kabisa. Yesu anataka kuona picha yake kwetu. Anataka kuona utendaji wa kazi kama yeye ndani yetu. Maana aliwaambia wanafunzi wake vizuri sana, mambo haya mumeona nikiyafanya, nyinyi mtafanya zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale mumeona nikifanya, Yesu alisema hivyo, yale mliona nikifanya, nyinyi mtafanya zaidi ya hayo. Na mimi mpaka saa hii sijaona tukiwa tumefufua mtu kama Lazaro. Na mimi mpaka saa hii sijaona tukiwa tumefufua kama yule mtoto wa Jairo. Na mimi mpaka saa hii sijaona kanisa likiwa limekubali kufundishwa neno la Mungu. Kwa sababu mwanafunzi lazima akubali kufanya nini? Kufundishwa. Mwanafunzi lazima akae afundishwe. Na desturi ya kanisa, wapendwa, ni desturi ya kufundishwa neno la Mungu ndani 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 kabisa. Kwa sababu tusipojua neno la Mungu, huenda ikawa tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Kwa sababu hatujaingia ndani ya neno lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatupati nafasi ya kufundishwa. Si walimu hawako.
Si mtu wa kufundisha hayuko. Mtu wa kufundisha yuko, watu wa kufundisha wapo. Lakini mara nyingi kanisa limeshikwa na roho ya shughuli. Na shughuli, ujue unashughulikia mwili. Na mwili hushindana na roho. Na mwili hautarithi ufalme, lakini roho atarithi ufalme. Hii ni body tu, hii ni body tu inatumika kwa ajili ya huyo mtu ako ndani yangu, roho. Huyo ndio wa dhamana kuliko huyu wa nje. Nikifunga macho mseme pastor amekufa, hakuna mtu atataka kukaribia hiyo mwili, hata yule. Na tunakuaga bedroom moja, tunakuaga kitanda moja. Ningependa nikwambie mpendwa, siku ile roho hii itaondoka, huyo mama hatakubali kuwa kwa hiyo room. Hata watoto wangu ambao ninajua wananipenda kabisa hawatakubali tushirikiane room moja. Watasema baba amekufa, watamchukua wampeleke mochari. Hata hawatanipeleka na nguo, watanipeleka nikiwa sina, maana dhamana yangu imefanya nini? Dhamana yangu imekwisha. Mpendwa, kuna hatari kuendeshwa na mwili sana, maana mwili huishi ukishindana na roho, kwa sababu mwili unajua kwao ni wapi? Ni hapa duniani. Lakini roho kwao ukijua kuitengenezea njia, kwao ni mbinguni, na kuna uzima wa milele, miaka isiyokoma, miaka isiyokuwa na mwisho, miaka ya milele na milele, sio tu peke yetu, pamoja na Mungu wetu aliyetuumba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nashangaa na hii biashara yako, na hata nikiangalia hiyo biashara inamhitaji Mungu. Zingine haki zinajaribu kuwekwa haka, zinakataa tu, zinapembelezwa, zinakataa tu, zinapembelezwa, zinataka Mungu aingie kati. Na sasa badala wewe uje kwa mwenye pesa, mwenye mali, unakaa mbali na mwenye mali na unataka mali yake. Na Mungu, Biblia inasema fedha na dhahabu zinatoka kwa nani? Ni mali ya nani? Kama unataka pesa, si umtafute mwenye mali, alafu mwenye mali akupatie kile unahitaji. Sasa leo nataka ukosee mwili dhamana sana. Hii mwili umetunza sana. Unaipatia nyama, unaipatia chapati, unaipatia inaitwa sukuma, unasema greens, unaipatia matunda. Ni mwili tu unashughulikia. Alafu unasahau kupatia roho chakula yake. Roho chakula yake ni neno la Mungu. Haleluya. Roho chakula yake ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Umenona mwili lakini roho imekonda. Ukipatwa na kama jaribu kidogo chini, umetukanana, umbwa wewe, ghasia wewe, kwa sababu umenonesha mwili lakini roho imefanya nini? Imekonda. Nataka nikwambie mpendwa, siku ya leo fikiria sana na ufanye mahesabu, kwa sababu hautaombwa ruhusa. Hutaulizwa ni siku gani hiyo roho itatolewa katika hiyo body. Hata mimi sitaulizwa, nitastukia tu nimeenda, nitastukia tu siko tena katika mwili. Lakini itategemea nimeweka roho yangu wapi, itategemea ni kazi gani nimekuwa nikifanya. Maana kuna kazi Mungu alipeana, kuna assignment Mungu amepea watu wake. Amepatia wote waliookoka assignment, na hiyo assignment ni yeye anaenda kuikamilisha na kuitekeleza. Wewe ni ukubali tu kufanya mwito wake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ukubali tu kufuata nini? Mwito wake. Na kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa, kuna wanafunzi na kuna wafuasi wa Yesu Kristo. Na wafuasi mimi siwapendi sana, kulingana na ile ufunuo Roho Mtakatifu amenipatia. Nilisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 pale mstari wa 22, na ningeomba ndugu yetu Mungai apewe microphone atatusomea pale kuanzia mstari wa 22. Na ukumbuke ninaongea habari ya mwanafunzi wa Yesu Kristo na habari ya wafuasi ama mfuasi.
Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alifuatwa na watu wengi, alifuatwa na umati mkubwa, alifuatwa na watu ambao walitaka kuuliza maswali, walimuuliza maswali kutoka asubuhi mpaka jioni. Na hata wakati mwingine wakafanya achelewe kwenda mahali alikuwa anataka kwa sababu kuna kitu walitaka kujua. Hebu nisomee mstari wa 22 kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 14. Naona ni 22, 22.
Kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 22 inasema hivi. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo. Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano, naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake.
Hebu teremka tena kidogo tusikie.
Mstari ule wa 24, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Hebu teremka kidogo.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana.
Hata sasa wacha, nilikuwa nataka hiyo ya jipeni moyo, lakini isome vizuri wasikie.
Amen. Haleluya. Nitarudia. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona watu aina tatu, na ningependa unisikilize vizuri na unishike vizuri. Hapa Yesu Kristo alikuwa amefuatwa na watu wale ambao walikula mikate, watu elfu ngapi? Watu 5,000. Wale walikula samaki na wakakula nini? Mkate. Na kwa hivyo wamemfuata Yesu Kristo kwa wakati huu kwa sababu aliwapatia nini? Aliwapatia mikate na samaki. Lakini kinachonishangaza ni kwamba Yesu alijali wanafunzi wake sana kuliko watu 5,000. Alijali wanafunzi wake sana kuliko watu elfu ngapi? 5,000. Siku ya leo nataka nikwambie kuna watu Mungu anajali sana kuliko wengine. Na wale Yesu anajali kuliko wengine ni wale wanafanya mapenzi yake. Hao wale wanaofanya mapenzi ya Yesu na mapenzi ya Mungu, Mungu anawajali kuliko watu wengine wote. Kwa nini ninasema Mungu anawajali kuliko wengine wote? Amefanya mkutano mchana mzima katika hii chapter, maana hatutaanza kusoma juu mpaka chini, wacha tu niwasimulie kwa kiasi. Lakini wakati alipokuwa anataka kuondoka ili aende maombi ama aende pamoja na wanafunzi, maswali ya hawa watu 5,000 ilimzidi. Ilikuwa ni maswali mengi mno, na wakawa wanataka kujua habari za ufalme wa mbinguni ama ufalme wa Mungu, na wakamsumbua kabisa. Lakini kuna mahali Yesu Kristo alikuwa amepanga yeye na wanafunzi wake watafanya nini? Watakwenda. Haleluya. Kama vile hata leo kuna watu wa Mungu amepanga, kuna mahali wanaenda na wao. Haleluya. Kuna watu hapa katikati yetu si sawasawa na watu wengine kulingana na maamuzi ambayo wameamua ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo hawa si umati, hawa ni wanafunzi. Na Yesu Kristo anaonyesha vizuri sana ya kwamba hakujali umati, alijali wanafunzi. Alijali wanafunzi.
Kwa nini alijali wanafunzi? Kitu cha kwanza aliwaambia hawa umati, sasa endeni. Sasa nyinyi fanyeni nini? Endeni manyumbani kwenu. Kila mtu aende kwake. Endeni manyumbani kwake. Lakini kuna kitu alifanya zaidi kwa sababu ya upendo kwa ajili ya wanafunzi. Tayari kumekuwa jioni kabisa baada ya crusade, akawaambia wanafunzi wake, nyinyi ingieni kwa merikebu alafu mtanguli mwende wapi? Sema mwende wapi? Waende wapi? Ng'ambo. Watu wakiingia meli si wanavuka bahari? Haleluya. Kwa hivyo wanaenda ng'ambo. Haijalishi ni ng'ambo gani, lakini ilikuwa ni ng'ambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anataka waende ng'ambo, lakini bado hawajui kama kuna kitu Mungu anataka kufanya na wao. Kuna watu Mungu ako na assignment na wao, lakini bado hawajajua ya kwamba Mungu anataka waende ng'ambo. Na hiyo assignment itakamilika wakienda ng'ambo, maana Kristo atakuja awe na wewe huko ng'ambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hawa watu walipoingia katika ile meli yao, walienda wakasafiri kwa muda wa masaa mengi sana, masaa mengi. Naona hiyo bahari si fupi, si kidogo, kwa sababu Yesu na yeye alipojitenga hakuwafuata hao na hakufuata umati. Alipanda mlimani kwenda kuomba. Na ninajua kile Yesu Kristo alikuwa anaenda kuombea, alikuwa anaenda kuombea wanafunzi wake, kwa sababu yeye ni Mungu na alijua yale mambo yako mbele yao. Haleluya. Alijua yale mambo yako mbele yao. Mbele ya wanafunzi kulikuwa na majaribu. Haleluya. Mbele ya wanafunzi kulikuwa na nini? Kulikuwa na majaribu. Na kwa hivyo Yesu Kristo alienda mlimani aende awaombee ili wasishindwe katika ile jaribu litakalowapata. Siku ya leo nataka nikwambie mpendwa, kuna tofauti ya mwanafunzi na kuna tofauti ya mfuasi. Mimi ninakataa kuwa mfuasi wa hili kanisa la Church on the Rock. Nataka kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maana mwanafunzi bwana wake ako na mpango na yeye ya kumpeleka mahali. Atampeleka ng'ambo, ng'ambo ambayo hatujui ni ng'ambo ya maisha, lakini ni ng'ambo tu. Inaweza kuwa ni ng'ambo ya kukutoa katika hiyo kanyumba unaishi ya kuchanganyikiwa, akupeleke katika ng'ambo nyingine, uishi nyumba ambayo ina reflect uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu. Haleluya. Inaweza kuwa ni ng'ambo ya kwamba Mungu atakupigania hata ujijengee kanyumba. Jameni, hii maisha tumeishi kila siku tukiona malandlord, tumbo zinakatika, tumbo zinakatika. Inawezekana kuwa ni Mungu ana mpango na wewe akufanye mwanafunzi, uelewe neno lake, ujikomboe kupitia neno lake, ndio akupeleke hiyo ng'ambo na wewe uwe unakodesha nyumba zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa wakaenda ng'ambo, lakini walipokuwa wanaenda ng'ambo wakiwa hawajafika saa 9 ya usiku, Yesu akakumbuka, aya, nilikuwa na watu na niliwatuma na niliwaambia watangulie ili twende ng'ambo tukamalizie ile kazi Yesu Kristo alikuwa amepanga. Naona walienda kufanya ile kazi, inapatikana katika kitabu cha Marko chapter 5. Wakakuta legioni akiwa amechanganyikiwa na mapepo makaburini. Lakini kabla hawajafika hapo, ujumbe wetu siku ya leo ni huu: Shetani hawezi kujaribu watu wanaoenda njia moja na yeye. Na si kwamba ninatangaza habari za shetani, nataka kukuonyesha vile shetani ni bure, lakini hawezi jaribu watu ambao wanaenda njia moja na wao. Si Yesu. Shetani hawezi kujaribu wale watu wanaoenda njia moja na wao, wale wamekubaliana na wao. Haleluya. La, mimi niko hapa kama mwanafunzi wa Yesu, ninajifunza neno la Mungu ndio tusiende njia moja na yeye, kwa sababu tukienda njia moja na yeye, kitu cha kwanza hawezi kunijaribu.
Na mimi nataka kujaribiwa ndio nipite mitihani. Nikipita mitihani, nikienda huko nitaambiwa karibu wewe uliyeshinda. Haleluya. Nitaambiwa karibu wewe uliyefanya nini? Wewe ulioshinda. Kuna watu wanafunga wakiomba, wanasema Mungu tunaomba ondoa majaribu, tusijaribiwe. Wewe unajua ni kina nani wataenda mbinguni? Watakaoenda mbinguni ni wale walioshinda. Kwa hivyo wacha wajaribu wawe wengi, wacha majaribu iwe mingi. Ndio siku hiyo kitu cha kwanza nitapanguzwa machozi. Ahadi inasema hivyo, maandiko inasema hivyo, nitapanguzwa na Yesu. Kwanza si Asha atasema njoo, maana hutalia tena. Haleluya. Maana hutafanya nini? Hutalia tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninazungumza ya kwamba shetani hawezi kujaribu watu wanaoenda pamoja na wao. Shetani hujaribu wale watu ambao wamekataa kuandamana na yeye. Kwa hivyo kama unataka kujaribiwa na shetani, kataana na maneno yake. Haleluya. Mpinge shetani. Biblia inasema ukimpinga anafanya nini? Anatoroka. Kanisa lisilojaribiwa hakuna Mungu ndani. Hakuna Mungu ndani. Kanisa ambalo linasukasukwa, Mungu ni mwingi sana. Haleluya. Maana shetani hawezi jaribu yule wasioenda njia moja na yeye. Haleluya. Anawekaga vipingamizi kwa wale ambao hawako pamoja na yeye, lakini wale wanaenda pamoja na yeye anawapatia tu breakthrough. Wanaenda kwa sababu wote wako na roho moja. Nataka nikwambie siku ya leo mpendwa, kama utakuwa ndani ya Yesu Kristo, majaribu ni chakula ya wale wanaosafiri katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini uzuri ulioko ni kwamba tuko na jemedari katika vita. Haleluya. Tuko na jemedari katika nini? Katika vita, na ametuahidi ya kwamba sisi tutashinda. Haleluya. Ya kwamba sisi tutafanya nini? Tutashinda. Lakini hatushindi tu tukikaa chini kwa kukula na kukunywa. Tutashinda kwa sababu ya kuliamini neno la Mungu na kulifanyia neno la Mungu ka. Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu, tena unatekwa na wenye. Wewe kaa hohehahe, wewe kaa na kulegea. Sijui ukisema Mungu atatupigania, anapiganiaga mtu hajajipigania. Si ni lazima ujipiganie kwa imani, ushike imani. Ukishika imani si unamleta ndani yako. Ukishika neno lake si umemleta ndani yako, saa hiyo atakupigania. Haleluya. Saa hiyo atafanya nini? Atakupigania. Lakini uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo ndio utengenezwe uwe mtu wa vita, kwa sababu sisi ni watu wa vita. Haleluya. Sisi ni watu wa nini? Lakini hakuna askari asiyeenda ku training. Nani? Na wakiambiwa he he, he, salute, unasikia kama ni mtu mmoja na ni watu 100 ngapi? Na ni watu 500, kwa sababu wametengenezwa. Sasa hata saa hii shetani akiingia hapa hapa, aingie kwa njia mbaya, tutamalizana hapa kwa mlango. Kwa sababu kuna watu wanajua na wanashuhudiwa na roho zao kabisa hawako kwa Mungu. Kwa hivyo kifo kwao ni hatari kubwa sana. Hataki kujua kama ni mtoto, anapita juu ya mto akiokoa roho yake. Wapendwa, siku ya leo, ili tuweze kushinda, ili tuweze kumuona huyu mpinzani, lazima tuvae neno la Mungu ndani yetu. Haleluya. Lazima lijae neno la Mungu ndani yetu. Tujifunze wapendwa neno la Mungu, tufundishwe neno la Mungu, tuwe wanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Wanafunzi walifanya nini? Wanafunzi walifundishwa wakati wa Yesu miaka 3.5, na baada ya Yesu Kristo kufufuka na hata kufa, baada ya kufa na kufufuka, waliendelea kukaa ndani ya kanisa wakifundishwa. Tuliona jina la Wakristo lilipatikana pale Antiokia baada ya wao kukaa mwaka mzima Wakawa wanafanana na Kristo. Kuzungumza kwao ni kama Kristo, kuvaa kwao ni kama Kristo. Yani kila kitu walichokifanya, mpaka watu wakasema hao watu wa njia ingine, maana zamani walikuwa wanaitwa watu wa ile njia, wakasema hao watu wa ile njia wamefanana na Bwana wao Yesu Kristo, waitwe nini? Waitwe Wakristo. Wakawaita Wakristo kama jina la madharau, lakini wakawa ni kweli wamemaanisha. Lakini nataka kusema hivi, tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 22 na kuendelea. Tumesoma. Na haya maneno yalikuwa yanaonyeshana grupu tatu hapa. Hizi grupu tatu nataka ujiulize wewe, hata bila kuambiwa na mtu, wewe ni grupu gani? Kwa sababu kuna uhatari ukikaa katika grupu ya umati, maana Mungu hana haja na umati, Mungu ako na haja na wanafunzi. Na kile kinanionyesha kwamba Mungu ako na haja na wanafunzi ni kwa sababu ilipofika usiku saa 9, Yesu Kristo alipokumbuka ya kwamba aliwaambia waendelee wakavuke ng'ambo ile, alijishughulisha atawafikia kwa njia gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alijishughulisha ya kwamba atawafikia kwa namna gani ama kwa njia gani. Mungai, nataka unisomee ile neno tulifanyia mchana mzima Bible study. Ile inasema kuna njia ambazo simba, kuna njia ambazo tai hawajaziona, lakini sisi tumeokoka tukakubali kufundishwa neno, tunaziona hizo njia. Haleluya. Tunaziona na ni za kuleta mafanikio katika maisha yetu, na ni za kuleta kufaulu. Ilikuwa Ayubu 28 ama 38? 27 mstari wa 8. Ayubu. Kunayo njia imefichwa, imefichwa tai, imefichwa simba. Na Wakristo wale ambao watakubali kulishika neno la Mungu, hiyo njia wataiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Mungai endelea.
Yes. Inasema hivi: njia ile hapana ndege mkali aijuae, wala jicho la tai halijaiona, wanyama wakali wajivunao hawajaikanyaga, wala simba mkali hajaipita.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee habari njema ya kwamba tukijifunza neno la Mungu tutaona njia ambazo ama ambayo simba hajaiona, tai hajaiona. Unajua tai ni ndege wa aina gani? Tai akiwa kilomita 50 anaona kitu sawasawa na ile sumuni ilikuwa ya zamani, ama tuseme ile pesa ya mashilingi ile tuko nayo Kenya. Akiwa 50 kilometers ana uwezo ya kuio. Lakini hapa Mungu anatoa mfano na hii, anasema kuna njia imefichwa hata hawa ndege wasiione, kuna njia imefichwa hata simba, na ni yule mkali akitaka kupitia popote anaweza fanya nini? Anaweza pitia, lakini amefichwa hiyo njia, imepewa wale wote wamemwamini Yesu Kristo. Haleluya. Lakini hii njia ambayo watu wote wamepewa wale wamemwamini Yesu Kristo ni njia ambayo inaweza kuleta mambo mengi katika maisha. Inaweza kukufikisha mahali ambapo si kibinadamu na si kawaida, kwa sababu umeiona hiyo njia. Lakini pia imefichwa kwa wenye kiburi, imefichwa kwa wale ambao hawataki kumjua Mungu, imefichwa kwa wale ambao wanajipiga kifua, imefichwa hiyo njia, imefichwa. Lakini kwa wale wajinga wakiambiwa okoka, wanaokoka. Kwa wale wajinga wanaambiwa Yesu ni Bwana, wanasema Yesu ni Bwana. Kwa wale wajinga wanaoambiwa kujeni kanisani mfundishwe, wanakuja. Kwa wale wajinga ambao wanaweza funga hata lisaa moja waje wajifunze neno la Mungu ili wajue zile siri zimefichwa wapi na tutazifichua kwa njia gani. Hao Mungu anasema wataiona hao wajinga. Haleluya. Hebu soma hiyo Isaya 35 tena, naona hata wewe umeendelea kupata ufunuo.
35 mstari wa 8 inasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Ndio.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Hao wajinga wajinga, unasikia zawadi zao, unasikia furaha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba mpendwa, wacha kiburi, kubali kuwa mjinga wa Yesu ambaye atafunuliwa mambo ya siri ili Mungu akukomboe. Ili Mungu akukomboe katika hatari hii ambayo imejaa dunia hii. Maana dunia hii uovu umeongezeka, maovu yameongezeka. Watu generation ile iko ni generation jameni haitaki kujua kama kuna Mungu. Ukiona vijana bwana wanaenda wanasikia hakuna mtu mwingine duniani, ni yeye ako duniani, ana bounce. Anaenda kwa hata akikutana na mzee anagongana na kifua, hata hataki kujua huyu ni mzee, huyu ni nani. Anasema hawa ni .com na yeye ni digital. Sasa hawa watatuambia nini? Kizazi kiovu. Lakini Mungu anaweza kukiokoa. Haleluya. Mungu anaweza fanya nini? Kukiokoa, kwa sababu ni Mungu. Haleluya. Ukitaka kufaulu katika hii maisha ya kumshinda shetani, njia peke yake ni kumwamini Yesu Kristo. Si pesa zako. I'm telling you, kuna watu wako na pesa na wako Nairobi Hospital. Wanaongezewa hewa. Wananunua nini? Nasema wewe ni wa maana kwa nini? Hii safari ya wanafunzi ilikuwa imefungwa na kupangwa kwa sababu ya mtu aliyeishi makaburini, mtu aliyekuwa amepagawa, mtu ambaye alikuwa anafungwa na minyororo. Lakini Yesu hakumuona ya kwamba hafai. Yesu hakuona ya kwamba anafaa kufungwa na minyororo. Alijua ya kwamba atakapoelewa neno atawekwa huru, atakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu wanakuona namna gani, haijalishi watu wanakusema namna gani, Yesu bado anasema, akikuangalia anaona upendo wa Yesu. Mungu akikuangalia anaona Yesu ndani yako, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Haleluya. Yesu alikufa kwa ajili yako. Kwa hivyo Mungu akiwa juu anaona Yesu. Sisi ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kukaa hapa na tujifunze neno lake, tunafanana na yeye. Kila siku tunafanana na yeye. Kila siku tunafanana na yeye. Ndiyo Mungu akiangalia anaona Yesu. Haleluya. Ndiyo Mungu akiangalia anaona nani? Hataki kuona majina ile yetu tunajiita. Anataka kuona Yesu ndani yetu. Lakini kile kitatufanya tuwe kama Yesu ni neno. Nothing else. Hakuna kitu kitatutengeneza tufanane na Yesu. Ni neno la Mungu peke yake, wapendwa. Si maneno ya dunia ile mingi, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanafunzi walipofika katikati ya bahari, ndio ujue Yesu Kristo ako na haja ya wanafunzi kuliko umati. Akakumbuka kuna watu aliyewaambia watangulie ili wavuke ng'ambo. Na Biblia yangu inaniambia wakati aliwakumbuka ilikuwa saa 9 ya usiku. Saa ngapi? Saa 9 ya usiku. Hebu kwanza nisungumzie habari ya saa 9 ya usiku, ndio tupate kuingia kwa maneno mengine ambayo Yesu Kristo alikuwa anafanya hapo. Saa 9 ya usiku ndio shetani hufanya kazi kubwa sana ya kuua watu. Na kwa hivyo ilipofika saa 9, shetani akajua saa yangu ya kumaliza watu imefanya nini?
Saa yangu ya kumaliza watu imefika. Hawa nimeletewa na nimeletewa na mwenyewe, nimeletewa na Mungu. Na kwa hivyo, kwa sababu shetani anajua Yesu ni Mungu, akasema nimeletewa baharini. Tena hakuruhusu waende kando ya bahari, wakiwa katikati. Sema katikati ya bahari. Haleluya. Katikati ya nini? Katikati ya bahari. Niko na habari njema na mtu hapa nikwambie. Wakati umefika maisha, yani wakati maisha yako imefika katikati, mara nyingi hapo panahitaji Mungu sana. Kwa sababu shetani hatakagi ufikie mahali Mungu amepanga ufanye nini. Na kwa hivyo mara nyingi katikati ya maisha yangu na maisha yako ambao hatujui tutaishi miaka ngapi, hapo tutakapofika katikati, ule mpinzani wetu yeye atajua. Na mimi niliwaambia siku nyingine na nitawaambia tena, shetani wanafanyaga kazi na Mungu. Believe me or not, lakini nimefunuliwa, nimesoma, nimeona shetani wanafanyaga kazi na Mungu. Lakini hatumiwi kwa mambo mazuri, anatumiwa kwa mambo mabaya. Wakati wewe ukimshinda Mungu, Mungu huwa anaruhusu shetani. Na kwani hawajakubaliana? Haleluya. Unanipinga? Unanipinga? Kuna mtu anasema haiwezekani. Mungu ni shetani, si ni malaika aliumbwa na Mungu. Haleluya. Kwani alijiumba? Si aliumbwa na Mungu? Kwani Mungu kama alitaka kumumaliza angechukua nukta? Si angemumaliza? Lakini alijua ni moja ya zile jeshi atatumia kuadhibu watu wakikataa kumsikia. Ni moja ya hiyo jeshi anaadhibu watu. Na ukitaka kujua, enda kwa Hezekia. Hezekia, kitabu cha Isaya 38, utakuta mstari wa 10. Hezekia alipoambiwa utakufa, Biblia inasema aliposhika ukuta, roho yake ilizama, akaenda mpaka akaenda milango ya kuzimu. Na akamwambia shetani, wewe ndio unaiba miaka yangu. Olaga ibara tushukogogi. Nirudishie miaka, nirudishie, nirudishie. Si Yesu peke yake alienda kuzimu, hata Hezekia amewahi enda kuzimu. Kunyang'anyana nini? Miaka yake. Na Biblia inasema when my life was prime. Yaani Hezekia alikuwa katika maisha yale ni prime. Ni prime, anasema hivyo. Kwa hivyo hapo katika maisha yale prime, maisha ambayo watoto wanakugonjea uwapeleke shule, maisha ambayo watoto wanakugonjea waseme baba yetu amekuja na gari nje, maisha waseme tulikuwa tunaishi tukikula githeri, sasa kunapatikana kanyama. Wakati huo ndio anakutegeaga. Hiyo time katikati. Usisahau tuko katikati ya bahari. Walipofika katikati ya bahari, shetani akainua mawimbi. Shetani akainua nini? Akainua mawimbi. Alikuwa anainua mawimbi ya nini? Awamalize. Hakuwa na msamaha, maana ni katikati ya bahari. Kwa nini hakuinua mawimbi walipoanza safari? Kwa sababu alijua hata akiangusha hiyo meli hapo, watu hawatafanya nini? Watu hawakufi, watatoka. Akasema wewe, nitategea, nitaongojea saa zile ambaye mtu hawezi kujiokoa. Saa zile mtu hata kama anajua kuogelea atakufa ganzi kwa sababu ya baridi na giza. Akajua wakati hiyo ndio atatokea. Na akatokea. Na akaweka mawimbi. Akaweka mawimbi. Wanafunzi wanataabika. Yesu akiwa juu ya mlima akaona wanafunzi wanateseka. Na ndio sababu nilikwambia mpendwa, afadhali kuwa mwanafunzi kuliko kuwa umati. Maana Yesu hana haja na umati, wale ako na haja nao ni wanafunzi. Na kama sio hivyo, angefuata hawa 5,000 awachane na hawa 12. Haleluya. Lakini mwanafunzi, kwa sababu kuna ng'ambo anapelekwa, Yesu ana haja na yeye. Sikiza, katikati ya bahari, katikati ya bahari, katikati ya bahari inafanana na katikati ya maisha yako. Wakati ule ambao mzee asipokaa vizuri na jamii yake, saa hiyo shetani amejipanga kuipangua.
Saa hiyo shetani amejipanga kuibomoa. Katikati ya ujenzi wa kanisa, wakati mumejenga, mumejenga, mumefika katikati, ili muweze kuabudu Mungu hapo mkiwa na raha na mstarehe, hapo ndipo mawimbi yanainuliwa. Ukiwa wewe si wa kiroho, ukiwa wewe hujui kutembea na wakati, unaondoka, unaenda kuanza upya, kwa sababu katikati ya maisha hapo ndipo mjaribu huja kujaribu imani ya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mjengo wa nyumba yako, karibu unataka kuingia, umejenga, umeng'ang'ana, karibu ikamilike, katikati unasikia aliumwa na kichwa, alipoumwa na kichwa akacollapse, ameenda. Katikati ya ile kazi umefanya. Leo niko na habari njema kwa ajili yako mpendwa. Nikwambie kuwa mwanafunzi, ujue neno la Mungu na haki zako katika ulimwengu wa roho. Ndio wakati utakapokuja kuondolewa, uwe na kitu cha kusimamisha. Maana wale wanasukumwa na mawimbi ni wale ambao wamekosa kitu ya kufanya nini? Ya kusimamisha. I'm 100% ni wale wamekosa kitu cha kusimamisha. Maana Yesu nia yake ni kuruhusu majaribu. Maana huwezi kupita mtihani kama hujajaribiwa. Na huwezi kwenda katika ngazi nyingine kabla hujapita hiyo mtihani. Kwa nini unaomba Mungu aondoe mtihani? Kwa nini unataka Yesu asikuletee majaribu? Utashinda nini kama hutakuwa na majaribu? Haidhuru, yakuje, tushinde. Ndio tukifika mbinguni tutaambiwa kujeni nyinyi mliofanya nini? Mlioshinda. Haleluya. Kujeni nyinyi mliofanya nini? Mlioshinda. Ainue tu majaribu, lakini tusishindwe na majaribu. Haleluya. Kile kinasababisha tushindwe na majaribu ni kukataa kuzama katika neno. Na Biblia ilituambia siku hilo tulikuwa tunasomewa habari ya matendo ya mwili. Tunajua matendo ya mwili, sitarudia leo, lakini Biblia inatuonyesha kuna matendo pia ya roho. Kuna matendo ya roho. Na Yesu na Mungu wetu wanataka tutembee ndani ya roho. Hawa watu wa kwetu walikuwa wanaimba ndethiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Wanaimba wakisema nitakuwa nikitembea ndani ya roho, nitakuwa nikifurahi na furahi ndani ya nini? Ndani ya roho. Maana Kristo anataka kuona ukitembea ndani ya roho. Anataka kuona ukienda unaenda ndani ya nini? Ndani ya roho. Wachana na mwili mpendwa, wachana na mambo ya mwili. Hii mwili unataka kukula takataka zote za dunia. Hata kama ungekuta ule mtu wa dunia Mkikuyu alikuwa anasema korwara taku othe makuhura mihuri, mwili waku wothe waihura mihuri. Yaani umetembea na watu kama wangekupiga maramba stab, mwili yako yote ingekuwa madoadoa kama ya chui. Hivi hata unajiita bingwa. Bingwa wa nini? Si umjue Mungu uwe bingwa. Umshinde shetani tuone ya kwamba wewe umemshinda shetani. Wewe ndio bingwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo wimbo ya Kikuyu nimesema ilikuwa inaimba mama watu wa kwetu msichanganyikiwe. Ilikuwa inasema kama marafiki zako, yani kama kijana yule anasikia kuna nguvu, akiona mrefu anaenda na yeye, akiona mfupi anaenda na yeye, akiona mweupe anaenda na yeye, akiona mweusi, hata akiona wale menjekunde, sijui majekundu, sijui nini, wote anataka kusema ameenda na wao. Sasa kama wangempiga mihuri, mwili yake yote ingejaa nini? Madoadoa, mihuri. Na anajisifu ya kwamba yeye ni bingwa. Ndio ninauliza wewe ni bingwa wa saa ngapi? Iko siku utajaribu kukohoa kwa sababu ya vile umeenda sana. Ukijaribu kusema unajishikilia mahali usianguke kwa sababu ulijivunja kiuno laka. Unajua Wamasai wetu wakitibu kidonda Na apeleke kwa madaktari siku nyingi aone imekataa. Wamasai ni wanaume. Wanachukua siringi ile ya ng'ombe. Wanafuruta ile dawa inaitwa nini? Taramycin. Wanaifuruta karibu na kidonda hapo karibu next. Wanaidunga, wanaweka siringi yote, hata hataki kujua ni ngapi, ni kiasi gani, ni kama ng'ombe. Alafu unasikia amesimia, anasema kama ng'ombe. Ni uchungu. Lakini akitoka hapo kwa sababu ya imani amepona. Wengi wamepona kwa hiyo njia. Mimi nimeona kabisa ile dawa ya kudunga ng'ombe, anajidungia na anapona. Na tena ni ile kidonda, mnaitaka kidonda nini? Hiyo haiponagi hiyo, na inapona. Alafu saa ingine ukimgonga na mkuki na mshale, kwa sababu hataki ujue ni yeye alikuwa anaiba kwako na hiyo mshale iko na dawa, anaenda anachemsha mafuta, anaichemsha. Saa ile mafuta imenyamaza kabisa, imechemuka mpaka ikanyamaza. Anafunga macho, anakuambia hapo kwa hiyo shimo weka, weka. Anafunga macho, unaona anatokwa na jasho, anatokwa na jasho. Mafuta inapitia pande hiyo mpaka inaenda pande ile. Kesho kutwa unamkuta machungani. Nasema afadhali kuumwa ukiambiwa, ukitibiwa, kwa sababu ukitibiwa utafanya nini? Utapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wapi? Katikati ya wapi? Na tukaifananisha na katikati ya maisha. Unajua saa hii mimi na huyu mama tuko katika prime life. Saa hii hatukimbizwi na school fees. Saa hii hatukimbizwi na ile maisha ya zamani tulikuwa tunakimbizana eti tunataka tupate hii, tufanye hii. Hizo mbio zimepungua. Tuko katika prime umri wa ule ambao Hezekia alikuwa. Lakini hii ndio ile wakati hatari. Shetani angependa kutuondoa katika neema ya Mungu ili tusifurahie matunda ya zile kazi tulifanya. Kwa hivyo hapa panahitaji hekima, hapa panahitaji ujuzi wa kiroho ambaye Mungu atatusaidia ili tuweze kuwa pamoja, ili adui asipate nafasi. Ili maana kazi yake ni kujaribu, anaitwa mjaribu. Haleluya. Anaitwa nani? Mjaribu. Na kwa sababu hiyo nataka nikwambie, ni vizuri watu wa Mungu mjue ya kwamba tunatakiwa tumshinde mpinzani wetu. Na kama hakuna majaribu, hakuna, kama hata hakuna sijui tutaziita obstacles zinaitwaje? Ni pingamizi. Without obstacles no miracles. Hallelujah. Kama hakuna hiyo mpingamizi, hakuna miujiza. Miujiza inapatikana kwa sababu kuna majaribu. Kwa sababu kuna majaribu. Kwa hivyo usiseme mimi na mke wangu hatutajaribiwa. Tutajaribiwa. Lakini tunajaribiwa ili miujiza ifanye nini? Ipatikane. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No obstacle, no miracles. Hallelujah. Si unisaidie kumwambia mwenzako, bila pingamizi hakuna miujiza. Hallelujah. Na lile jaribu Mungu amelete kwako, hilo liko kwa nyumba yako, Mungu anataka ulishinde kwa njia ya neno. Hilo amelete, anataka ulishinde kwa njia ya nini? Sio umrani, sio ile ukali wetu, sio ile nguvu zetu, anataka uishinde kwa njia ya neno. Ndio miujiza itendeke, ndio miujiza ionekane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule kiwete aliombewa na Petro na Yohana. Biblia inasema kabla alitoka tumboni akiwa nini? Lakini hiyo jaribu lilisababisha muujiza ufanye nini? Utendeke. Kama huyo kiwete hakuweko, hatungekuwa tunasema Petro na Yohana walienda hekaluni, kiwete akasema niponye na akapona. Tungepata hiyo njia? Hakuna. Wapendwa, nataka kusema without obstacle no miracle. Na sasa nataka niseme hivi. Yesu aliona mawimbi akaenda kuwasaidia. Sasa kwa nini Yesu alienda mlimani?
Alienda mahali pa juu, akae mahali pa juu, mahali pameinuka kuliko bahari, ili atakapoangalia aone yale atakayowapata wanafunzi wake. Maana yeye he was very concerned juu ya msafari na wanafunzi, kwa sababu yeye anapenda wanafunzi maana wanafanana na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si tumpigie Yesu makofi jameni. Nitakwambia ni kwa nini tutampigia makofi. Kwa nini ninasema tumpigie makofi Yesu? Kwa sababu wakati Yesu Kristo anaona mimi nimeenda kwa bonde, wakati huo ndio anajuaga ninamhitaji sana. Yeye hakujagi tukae na yeye kwa bonde, anakaaga mahali pa juu ili ile shida anaona nikiwa nayo aweze kukabiliana nayo. Haleluya. Aweze kukabiliana na nini? Lakini kumbuka, anakabiliana na shida za wanafunzi, sio za wafuasi. Sio za kina nani? Sio wafuasi. Sasa nasema hivyo. Walipoenda, Yesu alipoenda akawakuta, kwanza kitu cha kwanza kabla hajaenda, si ameenda mlimani, si amefukuza umati, akaenda juu ya mlima, na hiyo juu ya mlima ni kuinua macho yake ya kiroho ndio aone zile shida zitakazowapata nani? Wanafunzi wake. Alipoona usiku ya kwamba mawimbi yameanza kuinuka, shetani mjaribu ameanza kuwajaribu, alisema hatafuti nchi kavu, alipitia katikati ya maji. Katikati ya maji inasema ni majaribu, maana majaribu yanaitanishwa na nini? Na maji. Mpendwa, siku utakaa kulingana na neno la Mungu, haijalishi njia, haijalishi ni nini kitakuwa mbele yako, Yesu atapita katikati ya maji ili aje akuokoe. Haleluya. Atapita katikati ya maji ili aje afanye nini? Akuokoe. Kwa hivyo haijalishi utakuwa katikati ya wapi ama ni nini hicho kinakusumbua. Nataka nikwambie ni muda kinahesabiwa, ni macho ameinua. Maana wewe ukiwa katika valley, yeye ako mahali pa juu ili aangalie ni matatizo gani unayokabiliana nayo. Na amepanga tu ya kwamba anakuja, haijalishi itakuwa saa ngapi, haijalishi itakuwa masaa gani, hata kama ni saa 9 wakati shetani anaua watu na wewe ni mgonjwa, atakuja hiyo saa 9 ili amwambie shetani, huyu ni wangu kwa sababu huyu ni mwanafunzi kweli kweli. Kubali kuwa mwanafunzi wa Yesu ili aje akutetee, ili aje akupiganie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiza, wafuasi wako na tabia na pia wanafunzi wako na tabia. Katikati ya bahari, katikati ya wapi? Hapo kwa nini watu hujaribiwa? Ni kwa sababu hapo ndipo uamuzi wako unajulikanaga. Hapo ndio uamuzi wako unafanyaga nini? Unajulikanaga. Hata mtu hakufi kama si mgonjwa sana. Mara nyingi wale wamegonjeka sana ndio wanafanya nini? Katikati ya magonjwa. Hapo ndipo mtu mara nyingi anakatia roho. Wakati mnasema ucio ni wito na Ngai, huyo ni wetu na Mungu. Ako hapo katikati, ni wetu na nani? Na Mungu. Ukisikia watu wamesema, ai, nimetoka hospitali lakini huyo ni wetu na nani? Amefika, maisha iko wapi? Katikati. Katikati ya watu na katikati ya Mungu. Nataka nikwambie hivi mpendwa, siku ya leo wakati umefika katikati ya mambo magumu, katikati ya majaribu, katikati ya matatizo, wakati huo wewe unakuwaga katika valley, wewe uko chini. Lakini matumaini makubwa nataka nikupatie leo ni kwamba Yesu huwa anakaa juu katikati ya bahari, katikati ya bahari. Alafu ni saa 9 masaa ile ya watu kufa, masaa zile za watu kuuawa na shetani. Hiyo ndio ile muda Yesu alitaka kwenda kuwaokoa. Nataka nikwambie mpendwa ya kwamba ukikubali neno la Mungu, haijalishi utakuwa katikati ya shida za aina gani, wewe ukiwa katika valley, Yesu Kristo atakuwa juu ili aje akusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa hivyo Yesu alifukuza umati maana hakuwa na haja na wao. Umati ni kina nani? Umati mara nyingi wanapenda kwenda kusikiza neno kwa sababu walikula samaki. Kwa sababu walikula samaki. Umati walipenda kwenda kusikiliza Yesu kwa sababu wanajua kuna matumaini ya kupewa nini? Mkate. Umati huwa wanapenda kwenda mahali Yesu Kristo yuko kwa sababu miujiza inapatikana. Lakini wanafunzi wa Yesu wao ni muujiza unaotembea. Haleluya. Kuwe na muujiza umetendeka, kuwe na mtu amepona, kuwe mtu hajapona, mwanafunzi yeye mwenyewe ni muujiza unaotembea. Haleluya. Nani hapa hana ushuhuda? Na kuna mtu hapa hana ushuhuda? Sisi ni miujiza inayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanafunzi, kwa hivyo Mungu ametutendea miujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi hupanga viti kanisani. Wanafunzi hupanga viti nini? Lakini wafuasi wanapendaga kuja kukalia. Yeah. Na anasema, na anataka kusema haijapangwa vizuri. Wanafunzi kazi, yani wafuasi kazi yake ni wapangiwe nini? Ni wapangiwe viti. Kile kinachotutofautisha hata hapa kanisani ni hiyo, inasema kama wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mfuasi. Maana mfuasi pia tabia zake zingine hulalamika mchungaji akihubiri ile ujumbe haigusi roho yake. Anaenda akilalamika, leo mwaigua atia? Alikuwa anasemaje? Sasa hii ni kukosa huyu hana hekima. Huyu hata hajui kile anasema. Huyu lakini mwanafunzi anasema huyu ni baba yangu, hata kama ni mjinga ndio baba yangu wa kiroho. Magari yangu, manyumba yangu, mashamba yangu yako ndani yake. Ninaongojea anibariki, akinibariki yote itakuwa yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanafunzi anaenda akiita, hata anaita watu masokoni. Aki Jumapili tulifanyiwa kazi. Sarakasi. Hawa ni wafuasi. Mwanafunzi huwa anasema mimi niko hapo nitekeleze maono ya mchungaji. Mwanafunzi lugha yake niko hapo nitekeleze maono ya nani? Ya mchungaji. Haleluya. Juzi nilisikia mwanafunzi mmoja akiongea hapa na nikafanya tik. Akasema, pastor, hata tukisema hapa tutafanya hii, hata kama ninapaka hii rangi hapa ama ninafanya hii, si maono yangu, ni maono yako, mimi ninafanya nini? Ninakamilisha. Maana hatuwezi kuonyeshwa maono sisi wote. Anayeonyeshwa maono ni wangapi? Ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu lingine, wanafunzi hujenga kanisa likakamilika. Wanafunzi hujenga kanisa likafanya nini? Lakini mfuasi atakuwa akipita pale anasema nilikuwaga huko, hata tulikuwa katika wale walikuwa wanafanya nini? Wakijenga. Majaribu ilipokuja tukakimbia nini? Tukakimbia majaribu. Kule kunaendwa hakuna majaribu, yanangojea watu kama moto. Majaribu hata hapa siwadanganyi, kama tu mradi tunamwabudu Mungu wa kweli, majaribu tuiongojee. Lakini tumepewa nguvu za kushinda nini? Tumepewa nguvu za kushinda majaribu. Haleluya. Mpaka hapo kidogo, wewe ni mfuasi ama wewe ni mwanafunzi? Maana mimi nawajua wanafunzi, nawajua wafuasi, nawajua wanafunzi kamili. Hapa nawajua. Wanaofagia ni wafuasi, wanaopanga viti ni wafuasi, wanaokubali kujenga ni wafuasi. Ni wanafunzi, sorry, ni vizuri nilikuwa nimewapatia bonga point na lalimakosa kuwapatia bonga point. Na wanatakiwa wajijue tabia ya wanafunzi na tabia ya nani? Ya tabia ya wafuasi na wafuasi. Na nimesema ya kwamba Yule anayevumilia hata katika kanisa ako na roho ya mwanafunzi kamili. Haleluya. Ako na roho ya mwanafunzi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanafunzi, moyo wa baba ukifurahi, hakuna kitu kingine kinakuja, ni baraka. Haleluya. Ni nini? Hakuna kitu kingine kinakuja, ni baraka. Haleluya. Si tusimame jameni, tusimame jameni, tusimame jameni. Haleluya. Tusimame, tusimame, tusimame.